Msiwe na hofu katika kumfuatilia yule mzee, tuhakikishe mpaka tunamwangamiza.
Baba, mbona mguu wa yule mzee unawaka moto?
Mwanangu, yani yule mzee ukimuona popote pale, hakikisha usimwangalie mguu wake. Kamuua baba, kamuua mamdogo. Hakikisha zingatia mwanangu, na kuomba usimwangalie ule mguu, sawa mwanangu?
Asha, nimekuita hapa mpenzi wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Awe, jambo gani?
Sawa, mimi nawe nataka tuachane.
Kisa.
Kisa maana mimi nasema vibaya hapa mtaani kwa sababu ya wewe.
Mimi nimefanyaje?
Maana mguu wa baba.
Mguu wa baba na mahusiano yetu yameingiliana vipi?
Sijajua, ila mimi nasema vibaya na marafiki zangu mtaani, naonyeshewa vidole kila siku, nashutumiwa mimi kupitia wewe.
Sasa kama mguu wa baba na mahusiano yetu hayahusiani kitu chochote kile, na kama watu wanakufa, wanakufa na yao kwa sababu ya mguu wa baba.
Sawa, lakini ngoja kwanza nikuache kwa sababu nasema vibaya, nakaa mbali na marafiki zangu wananikataa.
Sasa mahusiano yangu mimi na mguu wa baba ni wapi?
Mimi sijui,
Unataka kuniambia watu wanakufa hapa kijijini kwa sababu ya mguu wa baba?
sijakwambia, sijanukuu neno hilo, sawa? Lakini sijajua kama wanakufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu au kupitia mguu wa baba, mimi sijui, ila ndo hivyo.
Unataka kuniambia watu wote wanakufa baba yeye ndo anawaua, si ndo maana yake?
Sijakwambia kwamba babako ndo anawaua, na nukuu vipi?
Sasa kumbe kwa nini sasa unaongea kuhusu masuala ya mguu wa baba?
Ndo hivyo,
Na wakati sisi kama sisi na mguu wa baba nao mwenyewe, au si kila tunapokwenda tunakwenda na mguu wa baba.
hakuna ila nimechoka na kushutumiwa na mtaani, maana kila siku ninapoonekana kidole nanyoshewa mimi, kila ninapoonekana kidole nanyoshewa mimi na marafiki zangu.
Sasa
Kwa nini?
kwa hiyo wewe utakaa hapa kwa sababu ya kuwasikiliza watu.
Nimechoka kutuhumiwa mimi hapa mtaani, kila ninapopita lawama juu yangu mimi kupitia kwako wewe. Kwa nini niwe sina raha mtoto wa mwenzio? Kwa hiyo nimeamua nimekuita ili mradi nikupe huo ukweli.
Jelo jelo, mguu wa baba unahusiana vipi na mahusiano yetu? Au ushanichoka tayari useme natafuta sababu?
Mimi ndo nishakwambia, sasa kaa ukijua, ushaelewa. Nadhani nishakwambia na unaelewa.
Lakini Jelo jelo nakupenda.
Sawa, najua unanipenda. Hebu ngoja kwanza nitulize moyo wangu.
Jelo jelo usinifanyie hivyo lakini.
Nishakwambia sina la kufanya.
Jelo jelo.
Nishakwambia
Jelo jelo nisamee. Jelo jelo. Jelo jelo jamani.
Waja.
Wewe mwanafunzi, mimi ni mwalimu wako, lakini baba yako naona anakaribia sana kazi zetu hapa kijijini.
Mwanafunzi, mimi ni mwalimu wako, lakini baba yako naona anakaribia sana kazi zetu hapa kijijini. Sasa wewe unahitaji
Wewe unahitaji kwetu.
Baba, baba.
Ah, muda wote babu, mimi niko nakusikilizia kule.
Mwanangu niko nakufuata mwenyewe kule.
Sasa hapa mama issue nimekuja ndio ile. Muda ndio huu unaenda. Twende kwa ule mzee kwetu tukamkata mguu. Si unajua bado tukikata tunapata umaarufu hapa kijijini. Tunakuwa kama kina Diamond Platnumz. Sio swala la kusubiri.
Tufanye mpango kazi tupate kwenda.
Sema mwanangu umechelewa sana. Mimi nilikuwa nakuja kule kule mwana.
Basi sawa, tumekutana, haina kusubiriana. Inabidi twende tukaukate ule mguu, na kama unavyojua tukishaukata ule mguu basi tushapata maarufu. Watu kibao wameushinda ule mguu kama unavyojua. Sasa basi leo ndo kazi itakuwepo hapa, panga hapa, shoka, afe mtu afe Masai.
Uhakika mwana.
Samaka, vipi humu ndugu eh?